Kisa, kisa. Kisa, kisa. Haya, jinsi Haya, jinsi atoke ngamia. Atoke ngamia. Nabii kanyanyua mikono akaelekea kwa Mola wake. Ombi la watu wake kalifikisha kwake Jalia. Na ndipo hapo jabali likatikisika, akatoka ngamia kama walivyomtaka. Na dalili zake, na dalili zake.
Walifaidika watu wa Swalehe wa kunywa maziwa ya yule ngamia.
Walifaidika watu wa Swalehe kwa kunywa maziwa ya yule ngamia.
Walifaidika watu wa Swalehe kwa kunywa yale maziwa ya yule ngamia.
Walifaidika watu wa Swalehe kwa kunywa maziwa ya yule ngamia.
Kijiji kizima kilineemeka kwa uwezo wa Karima, wakanywa maziwa.
Walifaidika watu wa Swalehe kwa kunywa maziwa ya yule ngamia.
Na ngamia mwema aliwafanyia dalili zote walizozitaka.
Walifaidika watu wa Swalehe kwa kunywa maziwa ya yule ngamia.
Na wakajionea na kushangaa maajabu yake ya Mola Karima.
Walifaidika watu wa Swalehe kwa kunywa maziwa ya yule ngamia.
Aliwaonesha lengo ni kuwa wamuamini Nabii Swalehe.
Walifaidika watu wa Swalehe kwa kunywa maziwa ya yule ngamia.
Wakanywa yale maziwa yake ngamia, na wote wakarizika kuona haya.
Walifaidika watu wa Swalehe kwa kunywa maziwa ya yule ngamia.
Ila wao makafiri walibobea na kwa ukaidi wao hewe muamini.
Walifaidika watu wa Swalehe kwa kunywa maziwa ya yule ngamia.
Na yule ngamia wakamuhusudu kinyume sheria wakajitendea.
Walifaidika watu wa Swalehe kwa kunywa maziwa ya yule ngamia.
Vitabu vimeandikwa tujisomee, tuepuke asofa tuloambiwa.
Walifaidika watu wa Swalehe kwa kunywa maziwa ya yule ngamia.
Tena tunasisitizwa elimu bora, tuyasome yote haya yalotokea.
Walifaidika watu wa Swalehe kwa kunywa maziwa ya yule ngamia.
Na sheria zimewekwa kwa atochupa mipaka, adhabu zitampata kipuza.
Walifaidika watu wa Swalehe kwa kunywa maziwa ya yule ngamia.
Vyema sote Islama tuyazingatie, matendo alo mabaya tusiyafanye.